Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic. Anahakikisha kila kitu kiko vizuri, kila kitu ambacho kinakujia mbele yako kina quality kubwa sana, na nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha katika matawi mbalimbali yako wazi time hii anakusubiri wewe, na staili yako mpya inaanzia pale katika matawi yetu ambayo yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, nikimaanisha ni wataalamu wa kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada. Nitakutajia vizuri sana machimbo yao hapo baadaye kidogo, lakini pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale makao makuu Kisasa Dodoma, ambao wanakuhakikishia unapofika Dodoma unaweza kupata huduma nzuri kabisa za malazi, chakula, lakini pia hata kumbi kwa ajili ya mikutano. Brand Hotel bwana wanakukaribisha sana, na weekend wanakuwa na pool party pale. Tembelea Instagram yao kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali kupitia @brand_hotel. Leo bwana niko na shabiki wa Young Africans hapa, shabiki mkubwa sana, anaitwa UCHEBE bwana. UCHEBE bwana nimemtafuta tuweze kuzungumzia baada ya draw ya CAF kule na kundi lao kuwa kundi zito sana. Tunaona Young Africans kwa mara nyingine tena, tunajua msimu mmoja nyuma kwa walikutana kwenye kundi dhidi ya Al Ahly. Sasa Al Ahly amerudi tena, tunamuona FAR Rabat na JS Kabylie. Sasa UCHEBE ana kipi cha kuongea, lakini pia mchezo wao au michezo yao ya kimataifa hivi sasa uwanja nyumbani wanaenda kutumia uwanja wa New Amaan Complex. UCHEBE huyo hapa na niko naye tunapiga story nyingi sana, sisi tukiwa wawili hapa ni watatu, ambaye pia utaachia comment yako. UCHEBE, mambo vipi kaka?
Kwanza mimi niko njema kama unavyoniona. Namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kanijalia afya yenye baraka tele. Na leo tunakuja kuzungumza tena habari za michezo tukiwa na J&R Mtita TV. Sio bwana?
Sasa UCHEBE bwana, tumekutana bwana hapa kaburi moja, ndugu yangu, nikasema UCHEBE leo lazima kwanza tuongee hiki ambacho kinachoendelea, maana kama imekuwa kwa mashabiki wa Yanga hivi imekuwa kinyonge sana, lakini UCHEBE anaweza kunipa vibe ya kwamba vipi hapa wanavuka vipi kuelekea makundi. UCHEBE huyu hapa tunaenda kuzungumza naye, comment yako ni ya msingi sana, lakini usisahau J&R Mtita Unisex Saloon anahakikisha kila kitu. Kuna siku UCHEBE nataka tuje tupige interview pale, alafu then ndevu zako hizo zipigwe black fulani hivi, unajua vitu fulani hivi black fulani hivi, scrub za kutosha.
Yes, of course mimi nimependa kwanza kusikia J&R Mtita kuna baba shop pia ipo, sio? Inatakiwa sasa mimi niwe namba moja mwanafamilia.
UCHEBE utunzwe.
UCHEBE huu unatunzwa kwa bei kubwa sana. Sio kila siku watu wanaohusika kufanya usafi wa ndevu zangu ni watu wengine, afu JR and Mtita kila siku tunapiga naye story.
Inakuwa sio kweli
Asihusike. Hapana bwana. Mimi unajua ndevu zangu zina thamani. Hata klabu ya Makolo ikasome. Umenielewa? Hapa ifiki, haipigi dafu bwana. Umenielewa? Leo tunavyozungumza UCHEBE, tunazungumza UCHEBE wa thamani. Kwanza nipo kwenye hadhi ya klabu ya bilioni 100.
bwana, ndio
Umenielewa? Mwenyewe tu kwanza nishaanza kujipambanua. Ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu ya Makolo ambayo iko pale Msimbazi. Uongo kweli? Au utakataa wewe ulikuwepo? Umenielewa?
sitaki ugomvi na hiyo klabu bwana.
Unajua ile klabu haiwezi kuleta ugomvi. Umenielewa? Wewe ukiona inaleta fujo waambie UCHEBE yupo. Ukiona anaanza kusumbua mwambie UCHEBE yupo, atakuja kuzima bodi. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba nitakuwa mwanafamilia wa J&R Mtita Baba Shop. Lazima nihakikishe kwamba weekend ijayo nije nifanye usafi ndevu zangu, na unajua tuna mambo mengi. Ninavyoenda makundi inatakiwa zionekane ndevu zangu zina shine kuliko, umeelewa, zinawaka kuliko. J&R Mtita Baba Shop, mjiandaeni, mimi nakuja bwana.
Sasa UCHEBE bwana, mimi nimekutafuta bwana pazito. Kwanza uko CAF bwana, uko CAF bwana, wapinzani wenu washaanza kusema ni msiba. Kuna Ahly kwenye kundi, kuna JS Kabylie, alafu kuna FAR Rabat bwana, wote hawa Waarabu. Bwana anasema Mzaramu ni mmoja tu. Young Africans peke yake. Mnatoboa UCHEBE.
Mimi naona tu kwanza mimi na confidence kubwa. Umenielewa? Nasema hivi, Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza, Yanga naiona iko robo finali.
Yanga wanaiona robo finali.
Na nikuhakikishie leo nazungumza J&R Mtita TV na wapeni taarifa hizi. Finali ya mwaka huu klabu bingwa inachezwa Yanga na National Al.
Kundi hili ndio linatoa wanaocheza fainali, Yanga na Ahly.
Yanga na National Al Ahly ndio inacheza klabu bingwa finali 2025-26. Hili ndio kundi ambalo mabingwa wanapatikana. Sasa National Al Ahly msimu huu pia ajipange. National Al Ahly msimu huu ajipange. Umenielewa? National Al Ahly yeye atapata ushindi mara moja tu msimu huu 2025-26 dhidi ya Yanga. Ila game zote 4, 3 anapoteza.
Ina maana game ya kwake nyumbani kwake ndio bila shaka utakuwa umempa nafasi.
Nampa nafasi ya game hii moja tu ya nyumbani kwake, moja katika mechi nne tutakazokutana na National Al Ahly.
Ya nyumbani au ugenini kwa.
Hii nawapeni kodi mapema na naomba muambie watu kwamba Yanga imejipanga. Kwa nini nazungumza hivi? Namna unavyoendea kwenye michuano hii mikubwa yenye hadhi, mataifa yote ya Afrika yatakuwa yanatazama kundi la Yanga. Hakuna majukumu mengine ambayo yatawafanya wawe bize zaidi ya kulitazama sifa na ubora wa kundi la Yanga. Kundi la Yanga ndio lenye mabingwa. Kundi la Yanga lenye vilabu ambavyo vyenye ushindani, vyenye hadhi. Ukiangalia hata kwa thamani ndio vilabu ambavyo ile kundi ndio lipo pale. Ukiangalia kwanza ni Yanga, unajua kwa Afrika kwenye klabu yenye thamani zaidi, sio? Thamani yetu ni bilioni 100. Anayefuata nani? National Al Ahly. Anayefuata nani?
Yaani nyinyi ndio wa kwanza.
Sasa
Nyinyi na Ahly, nyinyi ndio wa kwanza afu anafuata Ahly.
yes. Yes. Yes, tena iweke mara 100. Yanga thamani yake bilioni 100. National Al Ahly thamani yake bilioni 96. Uongo kweli?
Hapo nikafuatilia vizuri kwanza.
Ndio nakupa hizo. Kwa hiyo wa kwanza Yanga, wa pili National Al Ahly, wa tatu nani?
Nani watatu?
Inaeleweka baba. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ukiangalia ndio watu ambao tumepangwa wenye hadhi. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, tutacheza na National Al Ahly kwenye makundi, tutamfunga nje ndani. Tutamfunga nje ndani.
Mwanzo umeniambia kwamba mechi moja watashinda.
Ndio maana nakupa sasa National Al Ahly inacheza naze kwenye ligi ya makundi. Tunamfunga mara ngapi? Nje ndani. Maana mimi nahitaji alama 6. Baada hapo nakuwa natafuta alama 4. Nampiga Alafu Alabat pointi 3 kwa Mkapa. Umenielewa? Nakuwa na 9. Tunaenda kumpiga JS Kalabie.
Ilia.
Kabylie.
Wote Waarabu hao.
Ndio Mwarabu huyo. Nataka tukuonyeshe ubabe. Tunakuwa na alama ngapi? 12. Tumebakiwa na michezo mingapi? Miwili. Uongo kweli?
Kweli?
Tumebakiwa na michezo miwili.
Ya marudiano hapo.
Wakati huo mimi niko wapi?
Kwa nyumbani.
Niko robo finali.
Tayari robo finali.
Alama 12. Umenielewa? Ninakuja na mdufua mmoja wapo hapa pa nyumbani. Mchezo wa mwisho. Alama 15 nimeongoza kundi kibabe. Tunachosubiria sasa, naenda mimi na National Al Ahly robo finali. Tukifika robo finali sasa tunagawana majukumu. National Al Ahly apalangue wengine huku waliotoka huku kwenye makundi mengine, na Yanga palangue watu wengine kwenye robo finali. Tunaenda nini? Tunaenda nusu. Nusu naye apangue na mimi nipangue. Tunaenda finali mimi na yeye. Finali si michezo miwili, home and away. Umenielewa? Na mgonga kwangu goli za kutosha. Naenda kwake namwachia anafunge goli moja.
Kumbe mchezo wa kupoteza ulikuwa wa finali.
Napoteza lakini mimi nakuwa nini? Umeona hiyo? USM Alger ndio alitufanyia hivyo.
Kuna mtazamaji hapa anasema Uchebe atengeneza tamthilia.
Kama tamthilia mtakuja kuniambia mwisho wa msimu.
Uchebe mtuzi mzuri sana wa filamu.
Mimi nakwambia hivi, USM Alger alichotufanyia na sisi ndio tunamfanyia National Al Ahly. Unanielewa vizuri sijui? Alichotufanyia nani? USM Alger wa finali ya kombe la shirikisho. Ndio alichotufanya. Tulimfunga lakini akawa bingwa. Na sisi tunasema hivi, National Al Ahly mchezo wa finali atatufunga sisi tunakuwa bingwa. Umenielewa? Kwa hawa wengine tunaita sasa ni watu wamekuja kwenye haya mashindano kuandaa kapeti, umenielewa? Red carpet, watu mabingwa tupite. Watu watakaoleta medali, umenielewa? Watu watakaoandaa sherehe, yani kuhamasisha, yani kuleta shamla shamla. Ndio hivi vilabu vingine, haya makundi mengine. Si makundi yako manne. Kundi ambalo linatakiwa litoe bingwa ni kundi hili.
Kundi B ambapo Yanga na National Al Ahly wapo. Na Yanga na National Al Ahly ndio wanacheza finali. Hii ndio nakupa. Lakini sasa nakupa tena. Nakupa tena kwamba kwa nini Yanga tunajiamini kwamba msimu huu kwenda kucheza fainali na kuwa mabingwa wa Champion League. Moja, tuna utawala bora. Moja, tuna utawala bora.
Hata mliokuwa nao kwenye makundi pia na utawala bora UCHEBE.
Ngoja nikwambie hivi, nisikilize vizuri. Afrika hii hakuna klabu yenye utawala bora kama Yanga. Tukizungumza utawala bora tunazungumza uongozi bora. Yanga leo kupitia uongozi bora tumetoa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na amefanya mabadiliko makubwa ya soka letu Afrika. Uongo kweli? Uongo kweli?
Hilo halina ubishi.
Halina ubishi. Leo hii tunavyozungumza, FIFA wamekuja kuangalia mjumbe wa kamati ya utendaji wa football ametoka wapi? Hiyo ndio sifa utawala bora tulionao ndani ya Yanga. Tumetoa viongozi bora. Nataka nikudhihirishie hiyo. FIFA ilichukua mwanasheria wa FIFA, mwanasheria kwenda FIFA alitoka wapi? Simon Patrick si mwanasheria FIFA? Si mwanasheria FIFA? Katoka wapi?
Kwa hiyo ndio mnachotamba Yanga.
Umenielewa? Hiyo jambo la kwanza, tuliza hapo. Si nataka nikupe. Yanga tumejiandaa vizuri kwenye kikosi bora cha ushindani. Tunazungumza leo hii tuna Pacome Zouzoua, tuna Prince Dube, mali natazamwa sasa hivi. Umenielewa? Tunaenda kuzungumza Max Nzengeli, tunaenda kuzungumza Dumbia, tunaenda kuzungumza Kouma. Si unanipata vizuri? Si unanipata vizuri? Tunaenda kuzungumza kina Duke Abuya. Tunaenda kuzungumza kina Azizi Andambwile, wapo wanaonyesha mpira wa kisasa. Lakini pia tuna benchi bora la ufundi. Tuna kocha bora mwenye falsafa bora za mpira. Kocha tulionayo sisi Yanga, Pedro Gonçalves. Nani aliifanya kwenye mashindano ya COSAFA Angola kuwa bingwa? Nani kama sio Pedro?
Sawa UCHEBE.
Nani aliifikisha Angola AFCON robo finali kama sio Pedro? Kwa tuna kocha bora au tuseme benchi bora la ufundi. Tuna kikosi bora. Lakini pia tunaenda kuzungumza ushirikiano bora kati ya viongozi na wanachama na mashabiki na wapenzi wake.
Sawa, yote UCHEBE mnaweza mkawa nayo, lakini tukiangalia kwa nature ya kundi lenu, nyie ndio timu pekee ambayo inatoka kwenye huu ukanda huu, lakini timu nyingine zote tunaona ni ukanda fulani ule wa UNAF, timu zenye asili za Kiarabu au timu za kutoka mataifa ya Afrika ya Kiarabu. Kule ishatengenezwa taswira, picha kwamba wale jamaa kwenye soka la Afrika wameliteka, na ndio maana imekuwa kama ikionekana kundi gumu la kifo, na msemaji pia amekiri Young Africans ipo kwenye kundi ambayo inabidi kazi ifanyike. Wewe hii labda ikupe mashaka msimu huu pia mkaendelea kuishia katika hatua hiyo ya makundi?
Mimi sioni hatua ya kuishia makundi, na nataka niseme hivyo. Sioni hatua ya kuishia makundi. Kweli tuko kwenye kundi ambalo, umenielewa, ukigeuka huku unamkuta mwanajeshi wa nchi kavu, unageuka huku unakutana na mwanajeshi wa baharini, unageuka huku unakutana na jeshi la nini wanaita la anga, unageuka huku unakutana na jeshi la nini la nyuki. Kwa sisi kote kote ni mtiti. Ndio maana nimekwambia tunathubutu kusema tunaenda kushindana kwenye hili kundi na sisi kuwa kinara, kwa sababu tuna kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna utawala bora, lakini pia mwendelezo wa kwenda kushiriki michuano ya CAF back to back tangu 2022 Hii inatutengenezea confidence zaidi. Na pia nataka nikwambie, Yanga kwa Waarabu tu watu tunaweza kufanya vizuri kuliko tukipangwa na Mwafrika mwenzetu. Sisi mwaka jana Yanga aliyetufelisha kuto kwenda robo finali ni Mwafrika mwenzetu mweusi. Tulianza kufungwa na Hilal Omdurman hapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Yule ndo alianza kuharibu mipango yetu. Leo sisi tunaenda kutana, tulianza kuonekana sisi the best team katikati ya mashindano. Sasa leo nataka nikwambie jambo moja. Mwandishi kutoka J&R Mtita TV. Yanga tunaenda kufanya vizuri mbele ya Waarabu. Na nataka nikukumbusha kihistoria. Nenda kaangalia 2022-23 Yanga anacheza finali ya kombe la shirikisho. Hatua ya awali tulimtoa nani? Ile ya hatua ya awali sisi tunaenda makundi, tulimtoa nani? Second preliminary round.
Ilikuwa ni Club Africain.
Ya kutoka wapi? Tunisia. Sio? Kutoka wapi? Tunisia. Alikuwa ni Mbongo yule. Alikuwa ni Mwangola yule. Alikuwa ni Nigeria yule. Umenielewa? Tulimbamiza kwake. Tulia, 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 tulia. Hayo mambo mimi nakupa. Una haraka nini? Tunambamiza Klabu Africain nyumbani kwake Tunisia akiwa na mashabiki wake. Licha wachezaji wa kupata usingizi, ila tulionyesha nini? Umwamba pale pale. Tukaenda final makundi. Tukaenda makundi tukafanya, tukawapasua wote wa Afrika na Waarabu walikuwemo mle, tukawachanganya. Tukaenda nalo zege wapi? Finali. Finali mimi nakosa ubingwa kwa kanuni. Bingwa sikumfunga nyumbani kwake.
Kwa penalty goli moja.
Hapo ndo unapokosea.
Ulimfunga.
Hapo ndo unapokosea. Sema USM Alger alikuwa bingwa lakini alifungwa na nani?
Alifungwa na Yanga.
Alifungwa na nani?
Yanga.
Tunakuja hapo, tunaenda sisi robo finali, tunatolewa na Mamelodi Sundowns pale South Africa kwa figisu, kwa kutunyima goli. Nani aliyetupeleka sisi robo finali?
Alikuwa Belouizdad.
Tulimpasua goli ngapi?
4-0.
Kwake alitupasua goli ngapi?
3-0.
Wewe unataka kuniambie leo Mwarabu yupi anaweza kumsumbua Yanga?
Performance zinakuwa tofauti kwa misimu tofauti Uchebe.
Yes, na sisi performance yetu imekuwa. Performance ya 2022 na 2023, 2024 sio performance ya 2025. Tumekuwa zaidi. Nenda kaangalia sasa hivi mpira weusi ndio tunatawala kuliko weupe. Umenielewa? Mpira sasa hivi umehamia kwa sisi weusi. Nina 100% kina Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Duke Abuya, Mudathir Yahya, kina Dickson Job, kina Baka, kina Mwamnyeto. Safari hii ni ya kwetu kwenda kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa. Umenielewa? Siwezi kuona kwamba kuna Waarabu ambao wenye ngozi nyeupe wanaweza katusumbua. Labda angekuwa Mwarabu mwenye ngozi nyeusi.
Uchebe, kukosekana kwa Clement Mzize, ana takriban wiki 8 hivi nje kutokana na majeraha. Labda hii kwa aina ya washambuliaji mliokuwa nao, nadhani wanaweza kuwafikisha katika safari yenu ya mafanikio kule CAF Champions League.
Hakika tunafika, bado safari yetu iko bora na iko kwenye matumaini. Umenielewa? Nataka nikukumbushe 2024, 23, 24 Yanga tumekuwa mabingwa wa ligi ya ndani na bado tumeenda kufanya vizuri michuano ya klabu bingwa. Tunaenda kutolewa na Mamelodi Sundowns. Tulikuwa tunamtegemea winga nani, striker kufunga magoli, tulikuwa tunategemea striker. Tulikuwa tunategemea nini? Mawinga pamoja na viungo wanaenda wanamaliza show hadi mabeki wanaenda wanafunga, sio? Ndio maana nimekwambia falsafa ya mwalimu Pedro Gonçalves itatufikisha mbali, wala tusiingie ubaridi, ila cha msingi tu tuendelee kumuombea Clement Mzize aweze kurejea kwenye mapambano. Even if tumeambiwa takriban ya wiki, mwezi mmoja na wiki. Umenielewa? Zaidi ya mwezi mmoja atakuwa nje. Miezi miwili tunaweza kuzungumza. Lakini mimi niseme tu hapa, mimi sipepesi. Na naomba JR J&R Mtita TV, naomba muambie ukweli ndugu zetu. Hapa sasa hivi wanayanga tuzungumze uhalisia. Simba anachotufanyia sio kitu kizuri. Hapa sifichi.
Gani?
Simba anachotufanyia sio kitu kizuri. Na sisi tunasema hivi, wanayanga wote kwenye hili tuamke. Simba ameamua kushughulika na wachezaji wetu, na sisi tuamke kushughulika na wachezaji wao. Hapa hakuna kusema wazee washughulike. Wazee tupatieni mbinu na sisi vijana tukaende kuleta madhara upande wa pili.
Ah bwana, kwamba Simba ndo anafanya akina Clement wasicheze.
Vizuri kabisa. Hata yao yao Tola Simba akahusika.
Ah, Uchebe bwana.
Mimi nasema hapa, Prince Dube Mpumelelo leo anakosa magoli, tunakaanga chips kule. Simba anahusika. Mimi hapa sitaki kutumia jina la kiuni uni. Mimi na wafesi direct. Walishasema mpango wao kutoka mwanzo wa msimu unavyoanza. Huyo Clement Mzize mnagoma kumuuza, mtakuja kujutia. Walikuwa na maana walichokuwa nakitaka. Sasa nataka tuambie, wakati umefika, sio wakati wa kuachia dua na sala kwa wazee wetu. Wahangaike peke yao, umri.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.